Nikuabudu, nikujue, nikuelewe, nikufahamu ulivyo, nikuabudu, ninapenda Bwana siku zote, Bwana ninapenda Bwana, Bwana siku zote wewe Bwana, Bwana nikujue, nikuelewe, nikufahamu, nikuabudu, nikujue, nikuelewe, nikufahamu, nikuabudu Bwana.
Mungu wetu, tunapenda kukuabudu. Asante kwa wema wako, fadhili zako, uaminifu wako na ukuu wako na nguvu zako. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa milele yote. Tunakushukuru kwa kutupa neema, e Bwana, ya kuja nyumbani mwako tena jioni ya leo. Asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu uliye katikati yetu, tunaomba utuatamie, uwepo wako na nguvu zako ziendelee kutufunika na kututunza. Na tunaomba e Bwana kwa ajili ya wale wanaotufuatilia kwa njia ya radio na wale wanaotufuatilia kwa njia ya online TV mahali mahali, e Bwana, uwepo wako na nguvu zako ziendelee kuwafunika. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako ziwatamie kwa muda huu tutakapokuwa kwenye ibada hii ya jioni. Roho wa Mungu, Roho wa uzima na Roho wa milele uwe pamoja nao mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nisaidie mimi mtoto wako Bwana na mtumishi wako kulinena neno lako kwa maarifa na ufahamu na mafunuo yote, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Piga Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya. Hayo makofi yatosi, ongeza makofi na vigelegele vya shangwe mbele za Mungu wetu. Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kipekee nichukue nafasi ya kuwashukuru waimbaji kwa ajili ya kazi yenu njema iliyotukuka. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwainua na kuwatunza na wakumbuke pia katika ufalme wake. Nachukua nafasi pia kumshukuru mtumishi mwenzangu ambaye tumeungana naye tena jioni ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki na akukumbuke katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pia nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe uliyefika katika ibada hii ya jioni. Karibu sana katika ibada yetu ya Evening Glory na ujisikie huko nyumbani mwa Bwana. Na ninatumaini kwamba leo Mungu atakupa zaidi alichokupa jana. Kaa mkao wa kupokea baraka za Mungu zaidi ya zile ulizozipokea jana. Tuwakaribishe na wale wengine wote wanaotufuatilia kwa njia ya radio na kwa njia ya online TV. Karibuni sana, mjisikie mpo uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaendelea mbele na somo letu ambalo Mungu ametupa, ambalo tulianza nalo siku ya jana, linalosema siri ya ibada. Siri ya ibada, the mystery of worship. Siri ya ibada, the mystery of worship. Na nilikwambia jana lengo la somo ni kukufundisha siri muhimu iliyojificha ndani ya ibada, siri ambayo ikiwa ukiishi utaelewa kuishi, ukiishi na ukielewa na kuishi itakuongezea mahusiano yako na Mungu na kukunufaisha ili uweze kunufaika na zile baraka na ushindi na mabadiliko yanayotokana na ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Na jana tulienda mbele kidogo tukaona mambo matano muhimu ambayo leo sitayarudia.
Tuliona jambo la kwanza, tuliona kitu ambacho unaweza ukamfanyia Mungu ibada kwa njia ya nyimbo. Tuliona hilo jambo siku ya kwanza ya jana. Tukaona pia katika jambo la pili tukazungumzia jambo lingine, tukasema unaweza pia kumfanyia Mungu ibada kwa maombi, kwa nyimbo, kwa maombi. Tukazungumzia sadaka, tukazungumzia neno na tukazungumzia utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Tulizungumzia mambo matano ambayo yanabeba msingi mzima wa ibada, au unaweza kutumia vipengele hivyo vitano kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Na jana nikakupa nafasi ya kukuambia siri ya kwanza ya ibada. Unaweza kumfanyia Mungu ibada kwa lengo, ukitegemea kupata kitu fulani kutoka kwake. Na nikakwambia siri ya kwanza, unaweza kumfanyia Mungu ibada ili akupe ushindi dhidi ya maadui zako. Na tuliona kwenye kitabu kile cha Samueli ule mlango wa 7, Samueli wa kwanza ule mlango wa 7, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11, tuliona hilo jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka leo tuanzie hapa kwenye Zaburi ya 25 tulikoanzia jana. Zaburi ya 25 mstari ule wa 14. Biblia inasema, siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa Kiswahili kingine, siri ya Bwana iko kwa wale wanaomtafuta, iko kwa wale wanaomfanyia ibada, iko kwa wale wenye hofu na kiu ya kutaka kumjua Mungu. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu, kuna baadhi ya siri ataziachilia kwenye maisha yako. Maisha ya mtu ni siri. Kwa hiyo, kwa sababu maisha ya mtu ni siri na hizo siri zimefichwa katika ulimwengu wa roho, Mungu pekee ndiyo ana hizo siri za maisha yako, anaweza kuzifunua kutokana na majira na nyakati. Kila majira na nyakati kuna baadhi ya siri Mungu anaziachilia kwenye maisha ya watu. Sasa, na siri mojawapo ambayo Mungu anataka wewe ijue ni siri ya kuabudu. Ni siri ya kumwabudu. Ukijua hiyo siri, maisha yako yatabadilika. Kuna vita nyingine hutapigana kwa sababu unajua kama kuna vita inakuja, mimi natakiwa nidili na nini? Na ibada. Nikikaa nikimfanyia Mungu ibada, atanipa ushindi dhidi ya hii vita iliyoko mbele yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna watu hawafanyi ibada, wanapokutana na vita wanaingia moja kwa moja vitani, wanaanza kupigana vita. Sio kila vita unatakiwa kupigana mpaka Mungu akwambie upigane. Na vita yoyote inapotokea kwenye maisha yako, jifunze kumuuliza Mungu, nipigane hii vita? Kwa sababu kuna vita nyingine Mungu anataka apigane mwenyewe. Sasa wewe unataka ukamsaidie Mungu kupigana. Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, dili na hii siri ya kumwabudu Mungu. Mfanyie Mungu ibada. Unapomfanyia Mungu ibada, atakupa ushindi sio tu dhidi ya maadui zako, kwenye kila eneo la maisha yako unalohitaji ushindi, mfanyie Mungu ibada. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka kama 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita, tulikuwa mahali fulani tunafanya semina ya neno la Mungu. Na tulipokuwa pale mahali tulikuwa tuna utaratibu wa kuamka ile alfajiri kwenye saa 10 tunaenda kanisani tunafanya maombi mpaka kwenye saa 1 asubuhi. Na tulijichagua watu wachache. Tulikuwa mimi, mchungaji wa hilo nani na baadhi ya watumishi ambao tulikuwa nao tunashirikiana nao kwenye semina. Sasa wakati tukiwa pale tulikuwa tunafanya ile ibada, akaja mtu mmoja, akaja pale ibadani, akatukuta tuko pale kanisani tunafanya maombi. Akaongea na mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi nimetia nia ya kugombea nafasi fulani ya ubunge mahali fulani, na mimi sina ninayemtegemea zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Kwa hiyo nimekuja hapa na nimekuja kujisalimisha kwa Mungu.
Mungu anisaidie katika hii nafasi ninayeiendea, ainipe hii nafasi, lakini pia anipe mzigo wa kuwatumikia hao wananchi. Yaani nisiipate tu hii nafasi kwa sababu naitaka, anipe na mzigo pia wa kufanyaje, wa kuwatumikia hao wananchi. Kwa hiyo alivyomshirikisha mchungaji, mchungaji akasema jamani, kuna ndugu anataka tufanye kitu hapa. Mimi nikamwambia mchungaji, usipoteze muda, ingia ofisini, vaa kanzu, njoo hapa tufanye ibada fupi kwa ajili ya huyu mtu. Mchungaji akaingia ofisini akavaa kanzu, akawa official kabisa kama anavyofanya ibada hizi za Jumapili. Kaja pale kapiga ibada, tukaomba pamoja naye, akaachilia sadaka yake pale kwenye chombo cha sadaka, akamaliza akaondoka zake. Na Mungu alimtetea, alimpigania na akampa ushindi kwenye ile nafasi aliyokuwa anaitafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yeye kilichompatia ushindi ni ibada, wala sio kitu kingine. Kwa hiyo nataka nikwambie, ushindi wowote unaohitaji kwenye maisha yako, fanya ibada. Mwambie mwenzako fanya ibada. Usitumie nguvu kutaka kupambana ili hiyo nafasi uifikie, uipate. Iwe ni nafasi ya ofisini, unasikia moyoni Mungu anakuambia wewe unataka upate promotion ukae kwenye hiyo nafasi. Wewe mfanyie Mungu ibada. Mfanyie Mungu ibada. Mungu atakupa hiyo nafasi. Haleluya. Kwa hiyo using'ang'ane na kusema kutafuta watu machawa sijui wakakusemee kwa bosi, sisi tunaona kama fulani anafaa akipata hii nafasi, yani anafiti kabisa kwenye Wewe ng'ang'ana na ibada. Ibada ndio itakupa hiyo nafasi. Uking'ang'ana na ibada, hiyo nafasi inakuja kirahisi sana, wala haitakusumbua. Hutatumia nguvu. Kuna watu nimewahi kuwaona wamekuja, wengine nimekutana nao, wameniambia bwana, mimi nimeomba uhamisho ofisini wameninyima. Lakini mimi nataka nihame niende nikakae na familia yangu. Sasa mimi nakaa huku, familia yangu inakaa huku. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia basi hamna shida, tufanye ibada, Mungu akakupe uhamisho wa kutoka hapo uende ukakae na familia yako, kwa sababu Mungu anajua umuhimu wa wewe kuwa baba wa familia. Sawa sawa, tukafanya ibada. Akamaliza. Baada ya wiki mbili tatu, kukatokea tu vurugu fulani hapo ofisini. Ule uongozi wa juu akasema basi wanabidi wao watu wote walioko hapo wahamishwe, huyu apelekwe kule, huyu apelekwe kule. Na kule alikotaka kupelekwa yule ndiko huko alikotaka kwenda na kwa familia yake iliko. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake Mungu alitengeneza mazingira ya kuleta vurugu fulani ndani ya ofisi ili yule mtu ambaye alikuwa amemfanyia Bwana ibada atoke ndani ya ile ofisi aende pale mahali ambapo alitaka kukaa yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nataka nikwambie ibada ina nguvu sana. Unapomfanyia Mungu ibada, kuna nguvu ya kiungu inakuja kushughulika na hicho ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu. Haleluya. Nataka tuendelee mbele kidogo. Leo tutasoma hiyo Samueli wa kwanza ule mlango wa 7, tutaanzia mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 14. Tuliona jambo la kwanza, tutaliona hapo, na leo nataka tuangalie jambo la pili hapo. Na jambo la pili ambalo nataka tuliangalie kupitia hiyo Samueli ule mlango wa 5, mlango wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 14, nataka tuangalie siri namba 2. Siri namba 2, ibada inaweza kurejesha vitu vilivyokuwa vimechukuliwa. Au kwa Kiswahili kingine, ibada inaleta urejesho. Ibada inaleta urejesho. Na ndo kitu ambacho nataka tushughulike nacho jioni ya leo. Wakati nilikuwa namwambia Mungu naomba unipe siri ya pili, kwa sababu ziko siri nyingi ndani ya hili somo ambalo Mungu amenipa. Sasa nikawa namwambia naomba siri ya pili, akanambia kuna restoration inatakiwa kufanyika kwa watu, kwa hiyo lazima uachilie hii siku hii ya leo. Sasa tunaanzia hapo kwenye Samueli wa pili mlango ule wa 7. Samueli wa kwanza mlango ule wa 7 anasema mstari wa 5, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kwamba wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 8, usiache kumlilia. Maana yake jana nilikufundisha Kwamba maombi ni njia mojawapo ya kufanyaje? Ya kumfanyia Mungu ibada. Wanamwambia Samueli, fanya ibada ya maombi ukimsihi Mungu dhidi ya hawa maadui zetu. Kwa hiyo Samueli akafanya hiyo ibada kwa njia nini? Kwa njia ya maombi. Mstari ule wa 9 anaposema, ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga. Sadaka unaona inafanya kazi. Mstari wa 8 tumeona maombi yanafanya kazi. Mstari wa 9 tunaona sadaka inafanya kazi. Anasema ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamwitikia. Baada ya kuachilia sadaka yake na maombi, Mungu akafanyaje? Biblia inasema Mungu akamwitikia. Mstari wa 10 anasema hata Samueli alipokuwa akitoa sadaka ya kuteketezwa. Moja ya kitu ambacho jana nilikwambia, unapotoa sadaka kuna kitu lazima upokee. Wakati Samueli anatoa sadaka kwenye mstari wa 10, wakati anatoa sadaka kuna kitu alipokea. Anasema hata alipokuwa akitoa sadaka, hata alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo na mishindo mikubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Mstari wa 11 anasema nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata wakafika chini ya Bethikari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben Ezeri, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Wale maadui walishindwa kabisa. Kwa sababu ya nini? Uwepo wa Mungu, ulinzi wa Mungu ulikuwa kwenye mipaka ya Israeli. Na mstari ule anasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Mstari wa 14 na ambaye ndio target yangu iko hapo. Anasema nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekron mpaka Gathi. Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naomba uache andiko hapo kwenye ubao. Nataka uone kitu kimoja pale. Anasema na miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, ilirudishwa. Maanake kuna urejesho ulifanyika baada ya hao watu kumfanyia nani? Bwana ibada. Maana walipomfanyia Bwana ibada, Mungu hakuwapa tu ushindi, alifanya na kitu kinachoitwa restoration. Hallelujah. Kwa hiyo tunapomfanyia Mungu ibada leo, anaweza kuleta restoration kwenye maisha yako. Kama kuna heshima umepoteza, unaweza kumfanyia Mungu ibada, Mungu akakurejesha hiyo heshima. Kama kuna vitu umepoteza, kuna nafasi umepoteza, kuna kitu umepoteza kwa maisha yako na unatamani Mungu afanye restoration, unapomfanyia Bwana ibada leo, ana uwezo wa kufanya restoration na vitu vyote ambavyo adui alivichukua kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo ni siku ya restoration. Mwambie mwenzako ni siku ya restoration. Haijalishi hivyo vitu vilipotea, haijalishi adui alivichukua. Leo tunatangaza kwa neno la Bwana kwamba kama Bwana alivyorejesha ile miji, kama alivyorejesha Israeli ile miji ambayo Wafilisti walikuwa wameichukua kwa muda mrefu, na Mungu akakurejeshee vile vitu ambavyo adui alikuwa amevichukua kwa muda mrefu kwenye maisha yako. Kama alikuwa amechukua furaha yako ikarejeshwe, kama alikuwa amechukua amani yako ikarejeshwe, kama alikuwa ameiba kipawa chako kikarejeshwe, kama alikuwa ameiba uchumi wako ukarejeshwe, kama alikuwa ameiba ndoa yako ikarejeshwe. Na mimi nimesimama hapa katika jina la Yesu, ninakutangazia urejesho siku ya leo. Mungu akalete restoration kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye kipawa chako. Mungu akalete restoration. Ninamuona Bwana akileta restoration juu ya watu walioko jioni ya leo. Ninamuona Bwana akileta restoration kwenye maisha ya watu. Haijalishi adui amekukandamiza kwa kiasi gani, mwambie shetani, leo ni siku yangu ya restoration. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mwangalie jirani yako, mwambie leo ni siku ya restoration. Utake usitake, leo ni siku ya restoration. Hallelujah. Kwa nataka nikwambie kwamba ibada ndio kitu pekee kinachoweza kuleta restoration kwenye maisha ya watu. Watu wengi wanakaa tu wakisema, Mungu naomba ufanye restoration kwenye maisha yangu. Mungu naomba urestore uchumi wangu. Ibada ndio kitu pekee Kinachoweza kuleta restoration. Kama kuna kitu unataka restoration kwenye eneo, mfano ni ndoa yako, unataka Mungu alete restoration, arejeshe labda ule mume wako arejeshe upendo wa kwanza. Usihangaike na kutafuta sijui kutafuta makungwi, sijui kutafuta wakina nani. Mwambie mwenzako kaa ndani ya ibada. Kaa ndani ya ibada. Ukikaa ndani ya ibada, Mungu atarejesha ule upendo wa kwanza. Ataanza kukuita suti, honey, chocolate na vanilla utaitwa. Haleluya. Kwa hiyo usihangaike na kutafuta maarifa mbalimbali. Ibada ndio kitu pekee kinachoweza kuleta restoration. Kama ni kwenye uchumi wako, hivyo hivyo, nenda mbele za Bwana, kaa mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba ulete restoration kwenye uchumi wangu. Mungu ataleta restoration kwenye uchumi wako. Kama una kipawa, either ni mwimbaji au ni mtumishi wa Mungu, unahitaji restoration kwenye huduma na utumishi wako, kaa mbele za Mungu, kaa mbele za Mungu kwa njia ya ibada. Mwambie Bwana, ninaomba uniletee restoration kwenye hii huduma, leta restoration kwenye kipawa changu, leta restoration kwenye karama yangu, na Mungu atakuletea restoration. Kwa hiyo kinachotokea ni wewe kufanya ibada peke yake. Hiyo ndio njia ya Mungu kuleta restoration. Na nimesoma Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Nimeona restoration nyingi ambazo Mungu alikuwa anaziachilia kwa watu au kwenye taifa. Kuna kitu cha kiibada kilifanyika, ndio Mungu akaleta restoration. Hakufanya restoration kwa sababu tu watu walikaa hivi, Mungu akasema okay, ngoja nifanye restoration kwa hawa watu. Nimesoma na nimesoma na nimesoma na nimetafiti na nimeona kwamba restoration zote zilizotokea ndani ya Biblia kuna kitu cha kiibada kilihusika. Na leo nitakupa mifano kama miwili. Mfano wa kwanza nitakupa mfano wa Ayubu. Ayubu ya 42. Tutaanzia ule mstari wa kwanza. Nataka nieleze historia ya Ayubu 40 nani, alafu utaniekea hiyo ya Ayubu 42. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana, na alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu mwenye afya njema, lakini ghafla kila kitu alichokuwa nacho kilipuputika. Watoto wake walikufa, mali zake zote zilisambaratika, ndoa yake ikafika mahali ikasheki mpaka mwanamke wake anamwambia si umkufuru huyu Mungu ufe. Lakini Ayubu akakataa. Na Biblia inasema Ayubu hakumtenda Mungu dhambi, pamoja na mambo yote kwa kinywa chake hakumtenda Mungu dhambi. Lakini ukisoma kuanzia ule mlango wa kwanza mpaka ule mlango wa 41, Ayubu alikuwa na kitu kinachoitwa manunguniko ndani yake. Lakini ukisoma ule mlango wa 42, kuna kitu Ayubu alikigundua ambacho jana pia nilikizungumzia, utulivu. Baada ya Ayubu kukaa na kutulia na kumtafakari Mungu, kwenye ule mlango wa 42 mstari wa kwanza, kabla hujaweka wa 10 na wa 12, nataka utuwekee mstari wa kwanza, 42 mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe kitu hapo ambacho Ayubu alikisema. Ayubu 42 ule mstari wa kwanza. Anasema, ndipo Ayubu akajibu akasema, ndipo Ayubu akajibu Bwana na kusema, Mstari wa pili, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa kuwa nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu. Sikiliza na kusii, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe uniambie. Kwa hiyo Ayubu hapa sasa alikuwa ana ule utulivu sasa wa kuanza kumtafakari Mungu na kuanza kuhojiana na nani? Na Mungu. Na alipokuwa anaanza kuhojiana na Mungu kwenye ule mstari wa 10, Ayubu 42 mstari wa 10, kuna kitu kilitokea. Ayubu kuna kitu anakizungumza hapo. Baada ya kuhojiana naye tangu mstari wa kwanza mpaka wa 8 hapo, wa 9, wa 10. Wa 10 anasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Nataka uone ile neno alipowaombea. Maanake Ayubu alipofanya ibada ya kuomba kwa ajili ya wale marafiki zake, walikuwa ni marafiki wataabishaji. Alipowaombea marafiki zake, Biblia inasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, hao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Mungu alifanya restoration. Wale watu waliamriwa na Mungu wachukue vitu wampelekee Ayubu, wampelekee fedha, wampelekee dhahabu, wampelekee kila kitu Ayubu alichukua na kihitaji, alikipata. Na Biblia inasema Bwana akampa mara mbili ya vile alivyokuwa amevipoteza. Kwa hiyo haijalishi umepoteza mara mbili, Bwana ataenda kukurejeshea mara mbili. Siku ya leo natangaza kwa neno la Bwana, kila ulichopoteza Mungu akarejeshe mara mbili, kama alivyomrejeshea Ayubu, na wewe atakurejeshea. Mwambie mwenzako, na mimi naenda kurejeshewa mara mbili, na mimi naenda kurejeshewa mara mbili. Bwana akurejeshe mara mbili kama alivyomrejeshea Ayubu, na wewe akurejeshe mara mbili kwenye kila eneo la maisha yako, na hiyo ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kuna kitu cha kiibada kilifanyika, ndio Mungu akaleta restoration. Restoration haikuja kama ibada haikutangulia. Kwa tunaona kuna kaibada fulani kalifanyika pale kama ombi, na baada ya kufanya hiyo ibada Mungu akaachilia restoration. Kwa hiyo milango yote 41 Mungu akufanya restoration, alinyamaza kimya. Lakini mlango wa 42 Ayubu alipotambua siri ya ibada, akamfanyia Bwana ibada, Mungu alileta restoration. Kama kuna vitu umepoteza leo utaenda kuvipata katika jina la Yesu. Haijalishi yani vimepotea kwa njia gani, Bwana anazo njia za kurejesha hivyo vitu. Ana uwezo wa kutumia watu, ana uwezo wa kutumia kitu chochote kikafanya restoration. Anaweza kutuma hata kunguru. Kama alimtumia kunguru ampelekee Elia, anashindwa nini leo hata kutuma makunguru? Si yako mengi huko mjini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia chochote kufanya restoration kwenye maisha yako. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ni siku ya restoration. Nataka tuangalie mfano mwingine wa ibada ilipofanyika, Mungu kuna restoration alileta kwenye maisha ya hawa watu. Kwa wana wa Israeli. Andika hivyo hivyo, kwa wana wa Israeli. Mfano wa pili, wana wa Israeli. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Yoeli, ule mlango wa pili. Yoeli mlango wa pili, ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 17. Yoeli 2:12 mpaka 17. Alafu tutasoma 25 na 26. 12 mpaka 17 inazungumza ibada. 25 na 26 inazungumza matokeo baada ya hiyo ibada kufanyika. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Manake Mungu alikuwa anadai ibada ya maombi. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Nataka uone hiyo sentensi. Ni nani ajuaye kwamba tukimrudia Bwana kwa ibada, ni nani ajuaye kwamba tukimrudia Mungu kwa ibada atageuka na kuachilia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu. Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Na hao makuhani na wahudumu wa Bwana na walie katika patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani wamesema kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Hao watu walipofanya ibada, Mungu alisema nami nitawarudishia, nami nitawarudishia. Manake nami nitarifanya restoration kwenye lile eneo lililokuwa limeharibika. Kwenye yale maeneo kulikuwa kuna uharibifu umetokea, mimi nitarestore. Baada ya nini? Baada ya ibada. Kwa hiyo ibada, siri namba 2, lazima uinase hii na uende naye nyumbani kwako. Siri namba 2, Ibada inaleta restoration. Haijalishi hicho kitu kimepotea au hicho kitu kimeharibika au hiyo mifumo imeharibika. Unapokaa mbele za Mungu kwa ibada, Mungu anaweza kurestore. Kama ni mifumo ya ofisini kwenu inaweza kufanyiwa restoration. Kama ni mfumo wa kwenye familia, kwenye ukoo, unaona haujakaa sawa, ni mfumo wa ndoa haujakaa sawa, Mungu anaweza kuleta restoration ndani ya huo mfumo. Kwa hiyo unapomfanyia Mungu ibada, anaweza kuleta restoration. Restoration alileta kwenye mashamba, restoration alileta kwenye mifugo na kwenye kila eneo. Mifugo ilikuwa hata haizai, mashamba hayatoi matunda, mashamba hayatoi mazao, lakini walipofanya mfanyia Bwana ibada, Mungu akaleta restoration. Na hiyo restoration angalia inalenga nini? Miaka. Maanake kuna miaka hapa ililiwa. Sio mali zililiwa, miaka. Miaka ililiwa. Hujai kuona watu wanapiga mark time zaidi ya miaka 10, 15, hakuna kitu wamefanya. Maanake hiyo miaka imeliwa. Miaka 15 amefanya kazi, hakuna kitu kipya alichokiongeza. Kwa maana yake ile miaka imeliwa. Sasa Mungu anasema atarejesha ile miaka iliyoliwa. Maana yake kuna mambo utayafanya kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Utafidia ile miaka ambayo ulikuwa ufanye mambo makubwa, utajikuta ndani ya kipindi kifupi unafanya mambo makubwa ambayo hayategemewi na wala hayakutarajiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake Mungu amerestoa ile miaka iliyokuwa imeliwa na parare na madumadu na tunutu. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nakutangazia miaka yako iliyokuwa imeliwa, Mungu na akairejeshe. Mungu akarejeshe miaka yako iliyoliwa na parare na madumadu na tunutu. Mungu akarejeshe hiyo miaka iliyoliwa kwenye ndoa. Mungu akarejeshe hiyo miaka iliyoliwa kwenye biashara. Mungu akarejeshe hiyo miaka iliyoliwa kazini kwako. Mungu akarejeshe hiyo miaka iliyoliwa kwenye biashara. Mungu akarejeshe hiyo miaka iliyoliwa kwenye huduma yako. Mungu akarejeshe kila miaka iliyoliwa kwa maisha yako. Bwana akakurejeshe. Leo ni siku ya Bwana kurejesha miaka iliyoliwa na parare na madumadu na tunutu. Mungu anaenda kurejesha hiyo miaka iliyokuwa imeliwa na parare na madumadu na tunutu, leo inarejeshwa. Mwambie mwenzako, miaka yangu inarejeshwa. Mungu anaenda kurejesha hiyo miaka uliyoipoteza kitandani ulipokuwa mgonjwa. Mungu anaenda kurestore hiyo miaka na anakupa afya njema. Mungu anaenda kukuletea restoration ya afya na anakupa nguvu ya kuendelea mbele kwa nguvu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako leo ni siku ya restoration. Mwambie mpaka hapo unamuelewa mwalimu wa somo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaona kwamba hao watu walirejeshewa miaka ilikuwa imeliwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kurejesha miaka. Kuna miaka unashangaa ni mahasara na mabalaa, mikosi yamekukuta. Kila kitu unafanya kinavurugika, kinaharibika. Sasa Mungu anachukua ile miaka iliyokuwa imeliwa huko nyuma, anaiweka mbele. Si unanielewa? Maanake kama kuna miaka ulipoteza huko nyuma, Mungu anaichukua ile miaka yote, kama ni 15 anaiweka mbele yako. Alafu kuanzia hapa anakuwa pamoja na wewe. Maanake kila unachokifanya kinaenda kwa spidi isiyo ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu anaenda kubadilisha atmosphere zao leo. Haleluya. Haijalishi unaona mazingira ni magumu, aidha ni kwenye ndoa, ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, ni kwenye huduma, ni kwenye eneo lolote la maisha yako, Mungu anaenda kubadilisha hiyo atmosphere yako leo na anakuletea restoration katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na washindi wampigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe, kwa sababu kuna restoration Bwana anaenda kuachilia kwenye maisha yao. Haijalishi adui alikukamata kwa miaka mingapi, alikuzuia kwa miaka mingapi, leo ni siku ya restoration. Bwana anaenda kurestore vitu vyote ambavyo umeviona ofisini kwenu. Yani umekaa hapo ofisini miaka yote unapambana, unatamani Mungu alete restoration. Mwambie mwenzako, wakati wa restoration ofisini kwangu umefika. Haleluya. Kuna watu watakumbukwa ofisini baada ya maombi. Hata kama walikusahau, Mungu atasema na watu watakumbukwa hapa. Haleluya. Kwa hiyo ibada ina nguvu ya kuleta restoration kwenye maisha ya watu. Ina nguvu ya kuleta restoration kwenye maisha ya watu. Ni kitu gani unataka Mungu arestore leo kwenye maisha yako? Ni afya yako? Mwambie Bwana kwenye ibada. Ni uchumi wako? Mweleze Mungu kwa Mungu. Ni sawa na mtoa sadaka. Unapotoa sadaka, nilikupa mfano siku ya jana, nikakwambia Abrahamu alipotoa sadaka kuna kitu alipokea.
Leo ngoja nikupe mfano mwingine, labda utanielewa. Yule mama wa Sarepta, wakati Mungu anamtuma Eliya aende kwa yule mama, na Eliya alipofika akamwambia, mama, unaweza kunitengenezea angalau kamkate kidogo na ukaniletea na kikombe cha maji? Yule mama baadaye akawa amesita sita, lakini Eliya akamwambia usitie shaka, wewe nenda kafanye, kanifanyie mimi kwanza. Yule mama akajua huyu ni mtu wa Mungu, nitakapofanya kuna kitu Bwana atafanya. Yule mama akaenda akaandaa kile chakula, ule mkate na kile kinywaji ambaye ni maji, akamletea Eliya. Wakati amemletea Eliya, alitoa sadaka ya kinywaji, lakini kuna kitu Mungu naye aliachilia kwenye maisha yake. Alisema hilo pipa halitapungua nini? Unga, wala hiyo chupa haitapungua mafuta. Maana yake maisha ya yule mama yalibadilika. Alitoa sadaka ya kinywaji, lakini kuna kitu alipokea kutoka kwa Mungu. Ukitafakari leo kwenye maisha ya kawaida, yule mama alibadilika ghafla akawa mfanyabiashara. Ukiniuliza alikuwa mfanyabiashara nini, nitakwambia alikuwa anauza nini? Mafuta na unga, kwa sababu si vilikuwa viishi. Lakini ghafla yule mama anaweza kaa, alifungua kabekari kake kadogo, akawa anaoka mikate na mandazi na nini. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo uchumi wa yule mama ulikuwa ghafla. Ni aliachilia kitu. Eliya alikuwa anamwakilisha nani? Mungu. Kwa hiyo alipoachilia kwa Bwana, kuna kitu alipokea kutoka kwa Bwana. Unapomfanyia Bwana ibada hapa na unapoachilia sadaka yako, tegemea kabisa kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Na kipokee kwa imani. Nenda nacho. Mwambie Mungu nakushukuru na nimepokea. Kama ni afya, mwambie Mungu nakushukuru na nimepokea. Kama ni restoration kwenye ndoa, mwambie Mungu ninakushukuru na nimepokea hii restoration kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kipawa changu, kwenye huduma yangu, kwenye karama yangu, nimeipokea hiyo restoration na imekuwa ya kwangu. Nenda nayo kwa ushindi huku ukimtukuza Mungu. Na Mungu atajithibitisha na kujidhihirisha waziwazi. Haleluya. Nataka tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Mungu akalete restoration kwenye maisha yako. Kuna afya za watu Mungu anaenda kuziletea restoration. Kuna Mungu anaenda kurestore uchumi wa watu. Naona uchumi wa watu ukienda kurestoriwa siku ya leo. Mungu anaenda kurestore uchumi. Kuna ndoa za watu zitarestoriwa leo. Watakapofika nyumbani hawataamini, itakuwa ni surprise. Mimi nakwambia kwa neno la Bwana, itakuwa ni surprise. Kuna watu watafika nyumbani watasema, "He? Mbona kama nilikuwa sitegemei?" Mungu anaenda kuleta restoration kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na Bwana akupe restoration ya hilo eneo unalohitaji alirestore. Mungu akarestore hilo eneo katika jina la Yesu, ikiwa ni kwenye huduma, ikiwa ni kwenye karama, ikiwa ni kwenye kipawa, ikiwa ni kwenye familia, ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni kazini, ikiwa ni mahali popote, Mungu na akakuletea restoration kwenye hilo eneo ambalo unatamani Bwana alete hiyo huo urejesho na akuletee katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana, kwa sababu kuna restoration Mungu anaenda kuachilia kwenye maisha yako, anaenda kuachilia kwa watoto wako, anaenda kuachilia kwenye huduma yako. Pokea hiyo restoration katika jina la Yesu, na iwe kwako sasa, na iwe kwa watoto wako, na iwe kwenye familia yako, na iwe kwenye ndoa yako, na iwe kwenye uchumi wako, na iwe kwenye biashara yako, na iwe kazini kwenu. Mungu na akalete restoration. Haijalishi hiyo mifumo imekaa vice versa, Mungu anaenda kuleta restoration kwenye hiyo mifumo, anaenda kupindua pindua mambo, anaenda kutengeneza hiyo mifumo na inaenda kukaa sawa sawa katika jina la Yesu. Mungu na akalete restoration juu ya mume wako, Mungu na akalete restoration juu ya mke wako, Mungu na akalete restoration juu ya mtoto wako katika jina la Yesu, na iwe kwako. Simama kwa miguu yako. Nasikia moto wa maombi umeamka. Yaani kuna vitu vya watu lazima tuombe hapa, Mungu arestore. Simama kwa miguu yako. Nataka tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Nataka usinyamaze. Nataka umweleze Mungu lile eneo unataka Mungu adili nalo. Hilo eneo ambalo unataka Mungu afanye restoration. Nataka umlilie mbele za ulie mbele za Bwana hapa. Mwambie Mungu restore ili eneo. Mungu restore ili eneo. Mungu restore ili eneo. Mungu atarestore. Rejesha, nataka urejesho kwenye hili eneo. Nataka urejesho kwenye hili eneo Bwana, na Mungu atakuletea urejesho katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nasimama kwenye madhabahu yako. Ninaomba unirehemu, unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu. Ninajitakasa kabisa kwa damu yako ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani. Hiyo damu ya Yesu inayenena mema kinyume na mabaya yote, ikanene mema kwa Kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye kazi za mikono yangu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema juu ya familia yangu, ndoa yangu, uchumi wangu, biashara yangu, kazi yangu, nafasi yangu ulionipa Bwana kwenye hiyo ofisi ninayefanyia kazi. Naja mbele zako nikikulilia, ninaomba ukalete restoration kwenye maisha yangu. Yatosha Bwana kukaa katika hali hii kwa miaka mingi. Ninahitaji restoration juu ya afya yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, achilia restoration kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, ingia kazini sasa. Restore kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaingilie kati, ikanene mema na ikalete restoration kwenye maisha ya kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa na Mungu achilie restoration kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimesimama kwenye madhabahu yako Jehova Nisi, Elishadai, Eligibu, Adonai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunasogea patakatifu pako e Bwana, tukiwa tumeibeba damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya mkutano huu ulioko mahali hapa na wale wanaotufuatilia e Bwana kwa njia ya radio na kwa njia ya online TV mahali mahali. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Ninaomba e Bwana uwarehemu. Ninaomba e Bwana uwasamehe. Ninaomba e Bwana uwatakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninatubu kabisa juu ya jambo lolote ambalo limekuwa sehemu ya kusababisha uharibifu ukaingia kwenye maisha yao, uharibifu ukaingia kwenye hilo eneo ambalo anahitaji we Mungu lete restoration. Tunatubu na kuomba rehema, tunatubu na kuomba masamaha, kama vile wale watu wa kitabu kile cha Yoeli waliporarua mioyo yao, nasi tunararua mioyo yetu kwenye madhabahu yako Bwana. Tunaomba Bwana urehemu, tunaomba Bwana usamehe, tunaomba Bwana usamehe. Na neno lako linasema makuhani na walie madhabahuni pa Bwana, nasi tunakulilia Bwana, nami ninakulilia Bwana nikiomba restoration juu ya watoto wako, juu ya watoto wako wanaotusikiliza mahali hapa na wanaotufuatilia online mahali mahali. Baba, tunaomba restoration kwenye maisha yao, tunaomba uachilie rehema, tunaomba uachilie msamaha. Damu yako inayenena mema, damu yako inayetakasa, damu yako inayesafisha, damu yako inayeosha. E Bwana, hiyo damu ikawaoshe. E Bwana, hiyo damu ikawatakase. E Bwana, hiyo damu ikawasafishe. E Bwana, hiyo damu ikaondoe kila uchafu, makosa na dhambi. Ninatubu kabisa juu ya hiyo familia e Bwana, imekaa kwenye utumwa wa miaka mingi, na mimi nimesimama mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya hiyo ndoa, ninaomba toba kwa ajili ya huyo dada, huyo baba, huyo kaka, huyo binti. E Bwana, ninatubu kwa ajili yake, ninaomba umrehemu na kumsamehe. Nimesimama kwenye madhabahu yako Bwana, ninakulilia wewe Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, nikiomba umrehemu, nikiomba umsamehe, nikiomba umtakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nimekuja mbele za madhabahu yako sasa, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu inayenena mema, ikanene mema juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nami ninasogea mbele zako Bwana, ninaomba ukaachilie restoration kwenye maisha yao sasa. Ninaombea biashara zao zilizokuwa zimekufa Baba, ninaomba sasa ingilia kati sasa, leta restoration kwenye hizo biashara zilizokuwa zimekufa na hizo zinakaribia kufa. Mungu karestore hizo biashara. Mungu kafanye restoration ya wateja waliokuwa wameondoka kwenye hiyo biashara. Rapa korobo sanda rabosia rika sanda rabakoko robokosira risa rabashanda rabosika rakasata kayande rabosika manda rabosikiria sanda rabosia riko robo santa babayanda rabosia. Mungu tunaomba restoration Baba, tunaomba restoration. Achilia restoration kwenye hiyo biashara, achilia restoration kwenye hiyo ndoa, leta restoration kwenye hiyo ndoa. Imekuwa ni ya migongano na misuguano ya muda mrefu. Mungu ninaombea hayo mahusiano ya hiyo ndoa ambayo yamekuwa katika hali mbaya. Damu ya Yesu inayenena mema ikanene mema kwenye hiyo ndoa, ikanene mema kwenye hiyo ndoa, ikanene mema kwenye hiyo ndoa, ikanene mema kwenye hiyo ndoa. Bwana ninakusihi katika jina la Yesu, achilia restoration kwenye hiyo ndoa, restore hiyo ndoa Bwana, restore hayo mahusiano Bwana ambaye yamekuwa na kifafa cha mahusiano hayatulii, kila saa yanavunjika, yanafifia, yanayamka, yanafifia. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu.
Yesu, ingilia kati hayo mahusiano ya ndoa na uyatengeneze sasa. Leta restoration kwenye ndoa za watoto wako e Bwana. Na mimi ninaomba restoration kwenye ndoa. Karabasanda rabosia, rika sanda rabakorobokosira, rika parasanda rabokokorobosia, ropo korosanta bababahanda, rika parasera bahanda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai, ninaanza kutangaza restoration kwenye ndoa. Hiyo ndoa yako iliyokuwa na misukosuko, ninaitangazia restoration. Hiyo biashara iliyokuwa na misukosuko, ninaitangazia restoration katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Pokea restoration kwenye ndoa, pokea restoration kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Mungu analeta restoration, Mungu analeta restoration. Naona mbingu zimefunguka, Mungu analeta restoration kwenye afya za watu. Ninamwona mtu mbaba yuko nyumbani anapokea restoration ya afya. Afya yake ilikuwa imedhoofika na Mungu analeta restoration juu ya afya yake. Rapa kasata kayende rebosia, rika sanda rabakorobosia, rapa korobosanta babadia, rika sanda rabakorobokosira, manda rabakikiriasira, rika sanda rabakorobosaika, rapa korobosikiriasika, rika sanda rabakorobosia, makakakasheta bayande rebosia, rapokosataka yande rebosika. Ninamuona mwanamke mmoja kwenye ulimwengu wa roho, Bwana anaenda kuleta restoration kwenye maisha yake. Ninamuona huko aliko, Bwana anapeleka restoration kwenye eneo la kazi. Ninaona kazini kwake Mungu akileta restoration kwenye mambo ya kazi. Makataidazoya baba baba hanta resatakabezaya baba baba hande rebosika rikasata bayende rebosia rakaseta bahanto bazaya mekazaya baba baba bahanda rakaseta kayende rebosaika. Ninaona Mungu akileta restoration kwa huyo mwanamke kiria sanda rabasia kwenye mambo ya kazi, kwenye mambo ya kazi. Ninaona kwenye mambo ya ajira Bwana analeta restoration, Bwana anapeleka restoration. Rika papa seta bayanda rabosia rapa korobo santa babadia. Alikuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo, lakini Mungu ameniambia anaenda kuleta restoration kwa maisha yake kwenye eneo la ajira. Rikokosata bayende rebosia rakasata kapayande rebosika makatada zoka babayanda rabosia rika sanda rabakorobosaika rika sata kayande rebosia. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anapelekewa restoration ya kiuchumi na nguvu za Mungu zinamfunika hapo alipo. Pokea hiyo restoration kwenye uchumi wako, maana ninaona uchumi wako unaguswa. Ninaona uchumi wa huyo mwanamke unaguswa na restoration imefika, restoration imefika, restoration imefika. Bwana anaachilia restoration kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako. Ninaona Mungu akileta restoration kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu. Ninamuona kijana mmoja aliyekaa mahali hapa, alikuwa amekata tamaa. Bwana ananiambia restoration imefika na kuna vitu ana restore kwa maisha yako sasa. Hiyo restoration ipokea na iwe kwako katika jina la Yesu, na iwe kwako katika jina la Yesu. Mungu ana restore uchumi wako, Mungu ana restore uchumi wako, Mungu ana restore uchumi wako, Mungu ana restore uchumi wako. Uchumi wa watu unarestoliwa. Mungu analeta urejesho kwenye uchumi wa kwako. Huo uchumi unaenda kurestoliwa leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Mesatapa yanderebosika yasakaba yandarabakorobosia rikakakakasetabayanda rapakosira bahanda rikarabasanda rabosia rikakakarabosinda rabakangarabosia rapakokorobosikiriasira rikasanda rabakokorobosia risatakayanderebosaika rokokosika rabashanda rikasanda rabosikiriasiga karabasanda rabosika. Kuna huduma ya mtu inaenda kufanyiwa restoration siku ya leo. Bwana anaachilia restoration kwenye huduma na karama na vipawa vya watu ambao walikuwa. Mungu anaenda kufukua hivyo vipawa na hizo karama, na utaanza kujulikana tena kwa upya, na Mungu atakutumia tena kwa upya. Rapakasitaba resatabababahanto bazaya resetabayanderebosika rikapasatabayanderebosia ropokorobosanda rabasika rikamandarabosikiriasira rapakorobosikiriasanda rimakandarabosikiriasira rapokorobosanda rabosia. Hiyo restoration kwenye huduma imefika, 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 hiyo imefika kwenye huduma yako ya uimbaji. Hiyo restoration imefika kwenye huduma yako ya ualimu. Hiyo restoration imefika kwenye huduma yako ya uinjilisti. Hiyo restoration imefika. Rikapa risandarabosika rapakorobosanda rikaparasara bahanda misatakabazeta bayande resatababababahande rikaprahande rebosika. Bwana analeta restoration kwenye maisha yako. Baba, ninakusika katika jina la Yesu. Pita kwenye kila eneo, sikia maombi ya watoto wako wanayeomba mahali hapa, kwenye kila eneo wanalolitaja. Mungu, ninaomba ukalete restoration kwenye kila eneo wanalotaja. Mungu, ninaomba ukalete restoration kwenye kila eneo wanalolitaja. Sikia maombi yao, e Bwana, sikia maombi yao. Nimesimama kama kuhani kwenye hii madhabahu nikiomba, e Bwana, sikia maombi yao, sikia maombi yao.
Mungu ninakusihi katika jina la Yesu, sikia maombi yao, dili na hizo afya zao, achilia restoration kwenye afya, achilia restoration kwenye afya, achilia restoration kwenye afya, achilia restoration kwenye afya, achilia restoration kwenye mahusiano. Hayo mahusiano ya hicho kifafa cha mahusiano Mungu anaenda kukiondoa. Kuna mtu Mungu anaenda kuleta restoration kwenye mahusiano yake. Yes, marakashata baba baba hande. Yes, kiria sanda rabasikiria handa rapa korobosikiria sira rika sanda rabakorobo sira manda rabakikiria sanda rika sanda rabakorobo saika rapa kosita bayanda rika sanda rabakorobosia rapa korobo sanda rabasia. Zile fedha ulizopoteza Mungu anaenda kuzirejesha. Mungu anaenda kurejesha fedha mara mbili ya hizo ulizokuwa umepoteza. Ninaona watu walikuwa wamepoteza, wamefanya biashara wakapata hasara, wengine wamepata hasara, wengine wametapeliwa, lakini ninaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu akirejesha mara mbili ya hivyo ulivyopoteza. Ninaona Mungu akileta restoration kwenye mambo ya pesa. Rika paseta bayande rebosia rakasera bashanda rabakorobosia makakakaresara bahanda rika sanda rabakikiriasira rapa korosiri bashanda. Ninaona Bwana akileta restoration kwenye mambo ya pesa. Pokea hiyo restoration sasa ninayoiona kwenye ulimwengu wa roho, kwenye eneo la pesa, kwenye eneo la uchumi. Hiyo restoration ninayoiona kwenye eneo la uchumi, ninaiona hiyo restoration kwenye eneo la uchumi, ninaiona hiyo restoration kwenye eneo la uchumi, na Mungu anaiachilia kwa mtu. Rika pasanda rika kakarabasia rapa korobosanda. Kuna watu naona wanapokea katika ulimwengu wa roho, ninaona mikono inayopokea restoration ya uchumi. Rika pasera bayanda reka kakarabosanda rika sanda rabosia rika rabasanda rabosia rapa korobosanta babadia karabasanda rabosia. Bwana anaachilia restoration kwenye eneo la uchumi wako katika jina la Yesu. Hautakuwa ulivyokuwa. Bwana anaenda kubadilisha kila kitu kuanzia leo hii. Vitu vinaenda kubadilishwa, maisha yako yanabadilishwa, uchumi wako unabadilishwa, taaluma yako inabadilishwa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu niliona, naona ameondoka kazini, aliondoka kazini, lakini ninaona kuna nafasi nyingine ya kazi, anarudishwa kazini, anarudishwa kazini mahali fulani. Rika kakarabasanda ripa santa babadia nderebosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu restore kwenye kila eneo la maisha ya watoto wako wote walioko mahali hapa na wanaotufuatilia kwa njia ya redio, wanaotufuatilia kwa njia ya online TV. Achilia restoration Bwana, achilia restoration Jehova, achilia restoration Bwana, achilia restoration Jehova, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Restoration ikaanze kutokea kwenye maisha ya watoto wa Mungu kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Kila restoration Mungu akaachilie kwenye restoration kwenye kila eneo ulilokuwa unaomba katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nimetangaza kwenye hii madhabahu sasa, hiyo restoration inaenda kuwa kwako. Hiyo restoration uliyoiomba kutoka kwa Bwana, pokea sasa na iwe kwako katika jina la Yesu. Pokea sasa na iwe kwako katika jina la Yesu. Pokea sasa na iwe kwako katika jina la Yesu. Mungu na akaachilie restoration kwenye kila eneo la maisha yako, nami nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo kwamba umekwisha kupokea na imekuwa ya kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na Mungu aikumbuke hii sadaka hii unayoitoa siku ya leo, ikasimame kama sehemu ya ishara na agano la kwamba Bwana ameleta restoration kwa maisha yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa restoration uliyoachilia kwa maisha ya watoto wako. Pigie Mungu na vigelegele vya shangwe, kwa maana kuna restoration ameleta kwenye maisha ya watu. Mwambie mwenzako sasa, restoration yangu imefika, restoration yangu nimepokea. Gusa watu wawili watatu, mwambie nimepokea restoration yangu, nimepokea restoration yangu katika jina la Yesu. Mpe mkono, usimwogope. Ni jirani yako, ni rafiki yako, mpe mkono, mwambie nimepokea restoration katika jina la Yesu na imekuwa kwangu kama Bwana alivyosema kwenye neno lake. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu, karibu.